Nilikutana na Emily ambaye sio jina lake rasmi akiwa nyumbani kwao kijijini Kyevaluki, kaunti ndogo ya Kangundo, kaunti ya Machakos, akiwa na shughuli lukuki bila ya kujua ana mawazo mengi.
So kuna wakati hii miguu huwa inafura hadi anashindwa na kutembea.
Aligongwa na ile kampira, ile kadogo, kale kampira kadogo. Akagongwa na mtoto mwingine. Juu yeye alikuwa darasani na mtoto akatoka nje, akakuja akagongesha kwa ubao na kakaruka hivi, kakakuja kumgonga macho ya right. Alipogongwa macho ya right, alianza bleeding ya macho. Macho ilikuwa moja, ile ilikuwa ina bleed.
Masaibu yake yalitokana na kugongwa na mpira uliorushwa kwenye ukuta na mwenzake wakiwa darasani na kisha mpira huo ukimgonga jicho la kulia.
Pelekwa hapo, nienda kwanza nikadungwa dawa ya kusimamisha hiyo damu juu ilikuwa mingi zaidi hadi ukapata nasikia sina nguvu. Machakos walinitibu kwa hata walisemanga kwanza nipigwe CT scan waangalie mahali ambapo haswa panatoka hiyo damu.
Ilikuwa ni Februari mwaka 2021. Kutoka hapo masaibu kwake yamekuwa maradufu. Msichana huyu mwenye umri wa miaka 14 alikuwa gredi ya 6 wakati huo.
Juu nikifanya operation nikitoka theater nilikuwa nimefungwa hiyo macho. Venye macho ilifungua baada ya siku 3, nilijaribu kufungua macho, nimefungua macho lakini naona macho zangu hazioni, sikuweza kuona na zimeanza kubleed zote mbili baada ya kutoka theater na hazioni.
Ari na azma ya masomo yake ilikatizwa. Ameonekana mpweke, anatamani ainuke tena, asome, awe mtu mashuhuri katika jamii. Ila
Damu inatoka, macho inakuja inapotea, macho inatoka na sehemu mbalimbali. Sasa tukakuwa hatuwezi elewa ni.
Nayo masikio ikaanza kutoa damu. Siku moja tu ilianza tu kutoa moja, ikaanza hiyo ya right pia ikaanza kutoa, tukakaakaa hiyo ingine pia ikaanza kutoa. Sasa ikakuwa tu ni shida, ni shida, tukampeleka Kangundo, akaangaliwa. Kangundo wanamsaidia tu, wanamdunga ile dawa ya Tranexamic, damu inasimama na tunakuja huku nyumbani. Sasa hapo akaanza ile kufaint.
Kuhusiana na lugha ya Kiswahili,
kinachonivutia zaidi ni ufahamu wake wa lugha ya Kiswahili. Anataka kuwa mtangazaji mashuhuri. Sio hilo tu, ueledi wake katika ususi pia unampa matumaini.
naandika kwa kitabu, naandika, alafu naweka kwa kitabu yangu ya kumbukumbu, nazima redio, nafungua kitabu vizuri, alafu nikimaliza kuandika vizuri.
Emily, kulingana na wazazi wake, wamejaribu kupata matibabu katika hospitali za umma na za kibinafsi na bado hali yake haijaimarika. Kiasi cha pesa walizotumia kikiwa zaidi ya milioni 3 na ugonjwa bado uko pale pale.
Shida zikawa hata kwa matiti, anatoa damu, kwa makucha damu inatoka, kwa kitovu inatoka. Sasa mambo ikakuwa tu kubadilika, ugonjwa inaenda kutu ikibadilika, ikibadilika. Kwa hivyo nimepitia changamoto mingi sana. Na kama kuna mtu anaweza jua hii shida na akuje tu amtibu, aseme yeye anaweza, mimi naweza furahia sana.
Ripoti ya matibabu ya hospitali ya Kenyatta inaonyesha kuwa Emily anaugua ugonjwa wa autoimmune, na kulingana na muuguzi katika kituo cha afya cha Kyevaluki, Rose Gitau, familia inafaa kujaribu matibabu nje ya nchi. Anahisi huko ndiko msaada utapatikana.
It was a very depressing moment for her during that time when the time she knew her classmates were doing their KCPE exam, she could lock herself in the room and assume that she's also sitting for the same exam. It almost became a mental issue. So here in the community, they are sidelined. They are not involved with the community activities. People don't want to merge up with them because they tend to relate the condition with Some cultural issues.
Na kwa kuwa yeye ni daktari wa figo, anahofia Emily anaweza kupatwa na ugonjwa wa figo kutokana na matumizi ya dawa nyingi za kuzuia kuvuja damu.
And from my understanding, she's being seen by the best of the best hematology team in Kenyatta. And the condition being like an autoimmune condition, there is no specific medicine that they can be able to give to her and say that it is going to cure the condition totally. But I believe, and what there is, is that she could undergo some major procedures, probably overseas.
Ombi la familia ni msaada kutoka kwa madaktari ambao wanaofahamu ugonjwa huu ili ndoto ya Emily ya masomo itimie. Electin Odera, K24TV, kaunti ya Machakos.